Kwanza Jeremy. Jeremy amechangamoka. Okay. Ndolo. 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 So now let me tell you something. When the deal was too good, think twice. Mimi unajua hawa watu wote Ndolo na Dave. Not Ndolo na Dave, sorry. Ndolo na Tom. Hakuna mtu na anamrumia. Kwanza hawa watu wametufanyisha kazi mbovu kabisa. Especially Ndolo. All these here are here because of Ndolo. So Ndolo, not me, mimi hapa sasa nafanya analysis. The most wanted analysis. Okay. Now let me tell you. Huyu mama msho. Huyu mama mso. Huyu mama mso. Ni kama amechukua wajukuu wake. Tena peleka children's home. Utaliambiwa, Karali mwambia akona children's home. Now let me tell you how the deal is. Huyu mama anajiita Karo. You know, unajua Tom nani Ndolo analipiza kisasi. Ndiye analipiza hapa. Juu hakuna siku ataongea na Tom bila kutaja pesa yake na bibi alilala na bibi yake. Sasa Ndolo analipiza kisasi hapa. Ukiona ni nyingine aliandika tit for tat is a fair game, kuna mahali aliandika hivyo. Na mwenye alisikia tu maneno ambayo anaongea, mimi huanga naangalia headline kabisa. Kitu mtu ambaye ameandika kwa headline yake. Unaweza dhani ameandika ile kitu kwa headline yake ati ataongelelea hiyo kitu. Hataongelelea hiyo kitu, ataongelelea kitu kingine. So Ndolo aliandika pale tit for tat is a fair game. Aliandika kitu kama hiyo. Na hakuongelelea. Nyinyi hamkuwa najua anamaanisha nini. Anamaanisha anataka kulipiza Tom. Anataka kumtesa. Anataka kufanya nini? Kulipiza Tom. Yaani anataka azuie watoto wa Tom ili Tom ampe pesa yake. Kama mjui kitu inaendelea hapa, that's the main thing which is going on. Amezuia watoto wa Tom ili Tom ampe pesa yake. Yaani ako na beef sana, analipiza ile kitu ilimfanyikia. So Dave, simama tu na Tom na simama na yeye. Usimwache, manake God chosen you to do this job. Simama na yeye, msaidie kutafuta watoto wake. Na give him time. Huko mbele mbele, even after one month, after one month, muite tena, na alafu msanitize. Uangalie kama imekubetray au la. So hii mambo imekuwa ngumu. Watoto wamefichwa na wanaweza uzwa kama mkichelewa watauzwa. Saa hii wamefichwa na Ndolo amerudi kwa kazi ile kazi. Ndio maana aliona pikipiki ni nonsense kwake, ampei lolote. Ndio maana hakuna mwenye alimtiza pikipiki aregeshe.
Amelegeza tu peke yake. So Sina Dave call DCI. DCI msimuite tujui anafanya investigation, hakuna haja ya investigation. Watoto Karo ako nayo. Hao wanataka tu wapigwe, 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 watoe hao watoto. That's the only thing. Ndio maana Ndolo ameroga Tom. Tom alienda, ndio maana Tom alienda akapanda miti ili anguke chini ili aumie mkono, ndio asikuwe na nguvu sana kufuatilia hii kesi. Kesi ni vigumu sana kufuatilia kesi na mkono yako pia umeumia. Mimi najua ni vigumu. So that what Ndolo did first. Ameroga Tom, ameenda amepanda miti akaanguka chini, ndio Tom akose nguvu ya hata kumpigana na yeye, hata kumsukuma. Those are the thing which is going on. So mimi kinaweza sema Dave saidia tu Tom apate watoto wake. Sijui ulifika na mambo ya msho wapi. Sijui mlifika na hiyo mambo ni maneno wapi. But najua kila kitu itakuwa sawa na everything itakuwa sawa. Yule ambaye alikuwa nadhani kuna jambo ingine hapa, hakuna jambo hapa. Jambo ni kulipiza kisasi. Otherwise, if you're watching this video for the first time, or if you're watching but you have not got a chance for subscribing, I'm just kindly requesting do so. Na kama uko na data ya kuwatch, maybe hauna ya kusubscribe, I'm ready to give you data. Otherwise, bye bye and let's meet for the next video for more explanation about this matter.